Habari za sasa mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa mtazamaji, kuna zana potofu imejengeka miongoni mwa watu. Wanasema kwamba watu wanaotoa motivation yani hawana kitu chochote kile, yani zinakuwa ni porojo na mbwembwe, hazisaidii chochote kile. Ukweli ni kwamba motivation zinasaidia sana. Kama unataka kufanikiwa ni lazima upate motivation. Bila motivation itakuwa ni vigumu kufanikiwa, au unaweza kupata mafanikio afu ukajikuta umeporomoka. Katika jamii yetu hii kuna vikwazo na changamoto nyingi sana ambazo unapaswa kuelekezwa jinsi ya kuzikwepa changamoto za namna hiyo. So usijenge zana potofu kwamba motivation haifanyi kazi yoyote ile. Motivation au mtu anayetoa motivation hana tofauti na njiti ya kiberiti. Njiti ya kiberiti ukiona tu unaweza kuidharau. Ukiona jiko bila kiberiti huwezi kufanya kitu chochote kile, wala huwezi kupika, wala huwezi kufanya kitu chochote kile, hata kama una jiko la gesi, una jiko labda la mafuta ya taa, una jiko la mkaa. So vivyo hivyo motivation ili ifanye kazi lazima ikutane na kuni, kuni ambayo iko tayari kuwaka. Huwezi kutumia kiberiti kuwasha kuni mbichi, haziwezi kuwaka kamwe. Kwa kama wewe ni kuni mbichi, mimi hata nikija kukuwasha hutawaka. Kama unataka kuwaka, ni lazima kwanza ukubali kujikausha. Ni lazima ukubali kuyaacha yale maisha ya nyuma. Sio leo nakupa motivation, kesho kesho kutwa usharudia yale maisha ya nyuma. Kwa hali hiyo utaona sifanyi kazi yoyote ile, utaona kama vile mimi ni mwongo. Kuna baadhi ya watu wanaotoa motivation wamekuwa wakitumia mifano ambayo si halisi. Watu hao pia wamekuwa wakichangia watu wengi kuona motivation kama vile ni za uongo. Mfano, mtu anakuambia unaweza kuanza na nyoa, mwisho wa siku ukamiliki kuku. Hiyo zana imekuwa ikisababisha watu waipuuze motivation, watupuuze sisi tunatoa motivation. Lakini ninachokwambia, tufuatie kwa makini, sikiliza kile tunachokitoa, jaribu kukiishi ndani ya mwaka mmoja tu, maisha yako yatabadilika. Usidharau sana, usiwadharau akina Jolina Nauka, usiwadharau akina Dr. Makrita Amani, usiwadharau waandishi wengine wa vitabu na wengine wanaofanya kazi ya kutoa motivation. Hawa ni kama moto, wewe ni kama kuni. Kwa wewe ni jukumu lako kujikausha na kujifanya mkavu, lakini ukiendelea kuwa mbichi, hata kibiriti kija kukuwasha hautawaka. Jiandae, jiweke tayari kwa ajili ya kupata motivation kutoka kwangu mimi Barnaba Tadeo Mnyemwe. Maisha yako yatabadilika. Asante sana.